Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Seleman Jafo amemwagiza mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kuunda tume ya uchunguzi ndani ya wiki 2 ili kubaini matumizi ya fedha kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Muheza. Hatua hiyo imekuja baada ya Waziri Jafo kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa hospitali hiyo huku zaidi ya asilimia 80 ya fedha zikiwa zimeshatumika. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Hospitali ya wilaya Muheza ambao unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.5 ulianza tangu mwaka jana, lakini mpaka sasa haujakamilika.
Sasa hivi tunafanya maandalizi ya kuweka tiles. Baada ya tiles tutaweka milango na kumalizia rangi. Takriban majengo yote yanafanana isipokuwa jengo moja la wodi ya wazazi. Kuna upande ambao tulikutana na changamoto kutokana na ardhi ilivyokuwa, msingi ulikuwa umeenda juu sana, kwa hiyo ule upande umechelewa hata kupauliwa. Tulilazimika tujenge basement. Tunatarajia kumaliza tarehe 30 mwezi wa 11.
Na hapa Waziri Jafo akatoa maagizo kwamba hospitali hiyo ikamilike ndani ya wiki 3 badala ya huo muda ambao wameupanga wenyewe.
Naomba niambie wenzenu nchi nzima, nyinyi yani mmetia aibu. Naomba niwaambie katika watu waliotia aibu ni ninyi. Na niseme kwamba jengo hili hakuna mwezi wa 11. Kwanza mpaka kwanza manake mmeshindwa deadline ya kwanza ya tarehe 30 mwezi wa ngapi? Wa sita. Mmeshinda deadline ya pili ya tarehe 30 mwezi wa nane. Mpaka hapa mnaniambia mwezi wa 11 ndio mtamaliza hapa. Fedha tumewaletea, kila kitu mnacho nyinyi, hakuna siyo fedha inatoka, fedha yote tumewaletea, lakini mmeshindwa kujenga. Na hapa niseme Ras Muheza, si muda mrefu Mheshimiwa Rais anatoa fedha tena kuongeza hospitali zote milioni 500 500. Muheza hawatoweza kupata fedha mpaka majengo haya ya kwanza yamalizike, kwa sababu ninapata mashaka inawezekana fedha nyingine ikija itaingia kwa ajili ya kumalizia haya majengo.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo ametembelea ujenzi wa hospitali ya wilaya Korogwe ambapo pia hakuridhishwa na kasi ya ujenzi wake na kusema kuwa kuchelewa kuanza kwake kumesababishwa na viongozi ambao walikuwa wanarumbana.
Na hapa sijaridhika na kasi ya ujenzi. Ujenzi umefanyaje? Umechelewa. Na hii ni kwamba Mheshimiwa Rais anatoa fedha, watu mnaanza kuzozana. Hii hospitali imecheleweshwa nini? Kujengwa. Ndio maana tuko hapo. Nimetoa maelekezo siku ile pale, viongozi wote mpo. Ninaondoka alafu mnasema waziri analazimisha hospitali ijengwe hapa. Wakati mkijua mtu anatoka anataka aende kule Lushoto juu, kuna watu wa katikati pale hawana huduma hospitali, watoke kule katikati waje hapa kupata hospitali. Ninyi hapa mnaleta ubinafsi wapi nani? Mmechelewesha hospitali kwa matakwa yenu nyinyi wenyewe.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.